Endelea na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Mheshimiwa Balozi Dr. Deodatus Buberwa Kamala, mbunge wa Nkenge, sasa aulize swali lake.
Je, kiwanda cha sukari cha Kagera tangu kimepata mwekezaji mpya kimetoa mchango gani kwa wilaya ya Misenyi, mkoa wa Kagera na taifa kwa ujumla? Naibu Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Injinia Mhandisi Stella Manyanya anajibu swali hili.
Jibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Deodatus Buberwa Kamala, mbunge wa Nkenge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu kiwanda cha sukari cha Kagera kibinafsishwe, faida na michango mbalimbali imepatikana kama ifuatavyo. Uzalishaji wa sukari umeongezeka kutoka tani 15,362 mwaka 2004 2005 hadi tani 75,568 mwaka 2017 18. Uzalishaji huu umesaidia kuokoa fedha za kigeni ambazo zingetumika kuagiza bidhaa hii toka nje ya nchi. Pia kiwanda kina utaratibu wa kuwatumia wakulima wa nje, yani outgrowers, katika kulima miwa inayotumika kuzalisha sukari. Mpaka sasa kuna wakulima 500 wanaolima eneo la ekari 5,019 za miwa. Kwa mwaka 2017-18 tu wakulima hao waliweza kuzalisha tani 60,000 za miwa ambazo ziliwapatia kipato cha shilingi bilioni 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwaka 2018 kiwanda kimetoa ajira 6,000 ikilinganishwa na ajira 124 zilizokuwepo mwaka 2006. Aidha, kiwanda kimejenga hospitali yenye vitanda 78 yenye uwezo wa kufanya operation kwa kutumia madaktari bingwa. Hospitali hiyo sasa ndiyo ya rufaa kwa zahanati 11 katika eneo hilo. Katika juhudi za kuchangia elimu, kiwanda kimechangia vifaa vya ujenzi, ujenzi wa madarasa, kuchimba visima vya maji, kujenga vyoo, kujenga nyumba za walimu, kuchangia madawati, kujenga maabara na kuchangia vifaa vya kufundishia kwa shule 23 katika wilaya ya Misenyi. Aidha, katika juhudi za kuhifadhi mazingira, jumla ya miti 20,000 imepandwa katika eneo la kiwanda. Pia kiwanda kimejenga mtandao wa barabara zenye urefu wa kilomita 1250 kwa kiwango cha changalawe ambazo pamoja na kutumika kwa shughuli za kiwanda hutumika pia na wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miaka mitatu iliyopita kuanzia 2015-16, 16-17 mpaka 17-18 kiwanda cha Kagera Sugar kimelipa jumla ya shilingi bilioni 44 milioni 461 laki 8 na 15 798 kama kodi serikalini.
Mheshimiwa Balozi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri ambayo nami nakubaliana nayo, lakini mafanikio haya yako hatarini kupotea kabisa kama wafanyabiashara wasio waaminifu wataendelea kuingiza sukari nchini kama wanavyofanya hivi sasa na kufanya repackaging ya sukari hiyo kwenye mifuko wakisingizia kwamba imezalishwa hapa nchini wakati sio, na hivyo kusababisha viwanda vyetu kukosa soko kama ambavyo inatokea kwa Kagera Sugar hivi sasa. Wamezalisha sukari imejaa kwenye maghala, hawana sehemu ya kuiuza. Je, serikali inalitambua hilo? Swali la pili, kama serikali inalitambua hilo, ni hatua zipi inazichukua kuhakikisha usemi wa kwamba Tanzania tunajenga Tanzania ya viwanda, tujenge kweli Tanzania ya viwanda kwa kulinda viwanda vyetu, lakini si kusema tunajenga Tanzania ya viwanda huku tukiruhusu wafanyabiashara wasio waaminifu wanaingiza sukari ndani ya nchi na wanafanya repackaging, wanaua viwanda vyetu.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Dr. Balozi Deodatus Buberwa Kamala, Kama ifuatavyo. Ni kweli tunayo sukari nyingi kwenye viwanda vyetu. Kiwanda cha Kagera Sugar kinayo sukari na imerundikana nje kama ambavyo umeona kwenye vyombo vya habari. Hali ni hiyo hiyo Kilombero, hali ni hiyo hiyo TPC. Kwa majibu ya swali la kwanza na la pili, serikali tunatambua na kikosi maalum cha serikali kinafuatilia. Na kwa ruhusa yako mwenyekiti, ningeomba nisiende zaidi kwa sababu katika kinachofanyika kuna jinai ndani yake na vyombo vya dola vinafuatilia. Lakini nichukue nafasi hii kuambia wawekezaji wote wa viwanda vyetu, serikali inawafuatilia na itawalinda, na wale wanaochezea viwanda vyetu nataka niwahakikishie uchunguzi ukikamilika tutachukua hatua kali. Fair Competition wako kazini, TFDA wako kazini, TAKUKURU wako kazini na watu wa TRA wako kazini. Ni timu makini, na niwaeleze kwa utangulizi ili swala lina jinai na anayehusika atakiona cha moto.
Mheshimiwa Khatibu, Mheshimiwa Jaku na Mheshimiwa Zakaria.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muunganiko wa nchi mbili. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, unapotaja viwanda vya Tanzania huwezi kuvitenga viwanda vilioko Zanzibar. Nataka kujua ni sababu ipi ya msingi inayoifanya kiwanda cha sukari cha Mahonda Zanzibar kisiruhusiwe kuingiza sukari yake katika soko la Tanzania bara. Sababu ya msingi hasa ni ipi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swali limekuwa likijirudia mara kwa mara. Lakini niseme tu kwamba pamoja na kwamba Tanzania ni moja, swala la ulinzi wa viwanda lipo kila mahali. Na kama ulivyoona hata Tanzania bara imerundikana sukari ya kutosha. Kwa hiyo pengine badala hata ya kutaka nyingine ingie, tushughulikie kwanza hii hali mbaya ya kuingiza sukari za magendo inayoendelea.
Mheshimiwa Jaku.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe tu Mheshimiwa Naibu Waziri anisikilize kwa makini kabisa, nazungumza ni Kiswahili. Mheshimiwa Naibu Waziri, muungano wetu huu tumeungana nchi mbili, Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Watu wa Tanganyika. Ndio maana jina likapatikana likaitwa Tanzania. Mheshimiwa, kati ya mambo yaliyokubaliana ya muungano ikiwa ni biashara, article biashara na viwanda, na swala msingi inahusu viwanda vile vile. Sababu gani za msingi nataka kujua kiwanda cha sukari cha Mahonda, hata wabunge tukawa tunasimama mara nyingi, mjue kwa hili swala limetukwaza ndani ya moyo wetu. Bidhaa zinazotoka Tanzania bara zinakwenda Zanzibar bila kigumizi. Leo viwanda vya Zanzibar kuzalisha na hii jamhuri yetu ya Tanzania. Hebu tuelezeni ukweli, Kiswahili tukiweza kufahamu. Kwa nini maziwa ya Bakhresa haiwezi kufika hapa yanakwama, na huku tukushuhudia sukari inatoka nje wakati mwingine mkaacha kununua kutoka Zanzibar? Ni sababu gani sababisha kupata kigumizi bidhaa hizo za Tanzania bara zinaingia Zanzibar, za Zanzibar kuja huku imekuwa kitendawili?
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Tunayo kamati kati ya Waziri wa Biashara wa Tanzania, mimi na mwenzangu wa Zanzibar. Yamekuwepo malalamiko ya wafanya biashara, na kupitia vikao hivyo tunakaa chini na kujadili swala la kiwanda cha maziwa cha Bakhresa kilichoko Zanzibar. Mimi mwenyewe nimekwenda nikaangalia, nikakitembelea kiwanda kile, nikaangalia uzalishaji wao ni mzuri na maziwa yamekuwa yanaingia. Na tulichokubaliana ni kwamba mtu anapopata tatizo la kukwazwa na watendaji, ilitolewa namba maalum na kikao cha mawaziri wawili kwamba anayekwamishwa awasiliane na mamlaka. Kama kuna tatizo kuhusu maziwa mnijulishe mimi kusudi mimi niende kuwataski wale wanaohusika. Lakini hao wawekezaji wenye viwanda napenda nikiri kwamba nashughulika nao. Sasa nije kwenye swala la kiwanda cha sukari cha Mahonda. Tumeamua serikali kusimamia sekta ya sukari kwa sababu kupitia sukari tunataka kuzalisha ajira.
Kwa sababu ya nia ya kuzalisha ajira na kwa sababu ya fursa ya ajira katika sekta ya sukari, hii sukari ni classified product. Na sasa hiyo tume inayowaeleza ikimaliza kazi ndo mtakuja kujua maana ya classified product, kwamba sukari inakuwa classified. Kiwanda cha Mahonda uwezo wake wa kuzalisha ni tani 4,000. Mahitaji ya Zanzibar ni tani 20,000. Mimi nawasiliana na watu wa Zanzibar, waziri mwenzangu, kwamba azalishe 4,000 auze kwao. Ndio ninachozungumza, ndio ngoja niwaeleze.
Mheshimiwa Hatibu, naomba tafadhali tulizaneni. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Magendo hayo.
kuna waheshimiwa wabunge wanataka kujua ninachokisema. Ningeomba muwape fursa wale wanaotaka kunisikiliza niwaeleze swala la Mahonda. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuadresi wewe, Mahonda inazalisha tani 4,000. Itakapokuwa imezalisha tani 4,000 inataka kuziuza katika soko la Tanzania bara, haitazuiliwa. Tutakaa chini tuzungumze. Lakini huwezi kuwa unazalisha tani 4,000 lakini wewe soko lako ni tani 20,000, alafu wewe unakwenda kuuza tani 4,000 nje, hizi nyingine unazipata wapi? Kwa hiyo ndio utaratibu huo. Mheshimiwa Spika, nitatoa taarifa katika Bunge, tunataka kuclassify sukari. Mafuta ya kula ni classified, sukari itakuwa classified kwa sababu tunataka ajira. Niko tayari kulisimamia hilo mpaka nitakapoambiwa vinginevyo.
Tunamaliza swali la mwisho, Mheshimiwa Zakaria.
Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi. Nishukuru majibu ya wizara kwa maswali yote yaliyopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, yapata miaka kadhaa sasa inapofika mwezi wa tatu na inampa nafasi wakati mgumu mlaji katika gharama kulingana na hali ya uchumi ya Mtanzania wa chini. Je, ni kwa nini serikali isitazame namna ya kuzalisha sukari hii ikamudu katika ule muda wa sukari kupanda kila mwaka kuanzia mwezi wa tatu ili kila Mtanzania kwa wakati mmoja aweze kupata bidhaa hii kwa bei nafuu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zakaria kama ifuatavyo. Pamoja na kwamba wawekezaji au wazalishaji wa sukari ni wafanyabiashara binafsi na serikali tumekuwa hatuwaingilii sana katika upangaji wa bei, lakini tunawaomba fursa hii wanayoipata ya kulindwa wasiitumie vibaya. Tumefanya hivyo kwa viwanda vya simenti, tumeelewana vizuri na ninatoa rai kwao iwe ni mwiko kupandisha sukari kiholela.